Kwa jina naitwa Riziki Saidi Lulida, mbunge, lakini ni mimi ni Mama Mjusi, Mama Selous, lakini vile vile ni mimi ni mwana mazingira. Na bahati nzuri niko ndani ya bunge zaidi ya vipindi vinne. Ninazungumzia swala la uhifadhi pamoja na migogoro ya binadamu, wildlife and human conflict, human being conflict. Hizi zinasababishwa na watu kutofuata sheria na utaratibu. Ndani ya hifadhi kulikuwa na GN. Wakati tunapata nchi tulikuwa na GN ya 25% kuwa inaenda katika hifadhi, na 75% itakuwa maeneo ambayo binadamu wanayatumia katika matumizi bora, iwe ya kilimo, iwe ya ufugaji na kila kitu. Sasa nini maana ya faida kuwa na uhifadhi? Faida ya kuwa na uhifadhi, uhifadhi unatunza kwanza vyanzo vya maji, pili inatunza misitu yetu ili wanyama waendelee kuishi, lakini tatu vile vile tunapata nafasi ya uwekezaji au kufanya shughuli za kitalii ambayo inaingizia uchumi kwa nchi. Leo kwa mfano unatoka Dar es Salaam, unatoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, unakutana na msitu. Lakini msitu huu bado binadamu hajaweza kujitosheleza hata kwa kujenga majumba. Tunatoka hapa Dar es Salaam mpaka Mwanza, misitu. Misitu hii binadamu hajaweza kuitosheleza kwa kujenga majumba. Lakini fujo ile bakia ni kutaka kuhakikisha wanahakikisha wanaingia ndani ya hifadhi. Tunajiuliza mwisho nchi itakwendaje bila kufuata sheria na utaratibu? Tunazungumzia ukame. Kama huna uhifadhi usitegemee kupata mvua. Kama hamna uhifadhi usitegemee kuwa na mito ambayo itatiririsha maji. Kama huna uhifadhi usitegemee kupata malisho ya wanyama, maanake wanategemea dunia unaitegemea, unaiona hapa inategemea maji na mazingira bora ya kupata kilimo na mambo mengine. Sasa mimi naona hii kitu tufate sheria na taratibu, na wabunge wasiangalie maslahi ya yeye kuchaguliwa ili watu wafanye wanavyotaka, watu wakate misitu, watu wafuge na mifugo holela holela tu. Matokeo yake maeneo yote ambayo tulitegemea yawe ya katika hifadhi yachukuliwe, kitu ambacho mimi sikukubali. Korido za wanyamapori zote zimekuwa intervened na binadamu. Hivyo leo tembo anatoka Mozambiki anavuka katika korido kuja Niasa, eneo lake limeshakuwa intervened na binadamu na ameshaanza kulima, na anajikuta kipindi hiko iko makosa ya baadhi ya watendaji kuruhusu vitalu katika maeneo yanayopita wanyama. Ina maana wanawinda kipindi hiko wanyamapori wanapita. Hivyo wanyamapori ni watu ambao hawana wa kuwasemea. Lakini ninachosema utalii vile vile unatuingizia mazingira mazuri. Mimi leo naitwa Mama Mjusi kwa ajili ya Tendeguru. Ndani ya Tendeguru wafugaji wote wamekimbia wale kwenda kusini, wako ndani ya Tendeguru. Tembo amehama, wanyama wale wanakaa Tendeguru wote wamehama. Matokeo yake wanyama wale wanakwenda kwenye maeneo ya binadamu, kwa vile binadamu wamewafuata katika misitu na mapori yao. Sasa hivi vitu kwa vile tunataka kuonea aibu, hatufiki katika maendeleo haya. Mimi ni mdau wa kutembelea mikutano ya walemavu Marekani. Ndani ya jiji la New York kuna conservation maalum, misitu kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji ndani ya mji wa New York. Ukienda Washington hivyo hivyo. Huwezi kutoka New York kwenda Queens au kwenda Brooklyn au kwenda New Jersey, Harlem, usikutane na misitu na unawakuta wale wanyama aina ya dia wako ndani ya miji kabisa. Lakini wenzetu wamesimamia sheria na taratibu. Hivyo kila mmoja analinda heshima yake, analinda misitu ya wanyama na papo hapo analinda uhifadhi na maeneo yao. Sasa ujiulize kama wenzetu waliweza, sisi tumeshindwa wapi? Lakini tukisema tuachie watu wafanye wanachokitaka, nchi hii itabakia kwa jangwa, na hayo tunayategemea maendeleo ya misitu, maendeleo ya utalii, maendeleo ya mapori na hifadhi ya kupata vyanzo vya maji. Ina maana ukame ule utamaliza wanyama wote, watakufa bila kutegemea hiyo. Ni kwa ajili hatutaki kufuata sheria, na kama hatutaki kufuata sheria, usitegemee maadili bora ya uhifadhi yatakwenda.